Wiki hili lilikuwa wiki letu, lilikuwa wiki la baraka sana mahali hapa. Siku ya Ijumaa tulikuwa na maombezi. Walimleta kijana moja toka Ipogoro, alikuwa hawezi kutembea, miguu yake ilikuwa haiwezekani. Kama tungekuwa na muda tungepata ushuhuda, lakini tuliona Mungu akimsaidia yule kijana akitembea na akitembea kwa furaha, Yesu amemfungua. Na kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya. Lakini pia jana tulikuwa na huduma hapa. Kuna ndugu zetu hapa. Naona muda hautoshi, lakini kuna ushuhuda. Mungu aliwafungua watu wote waliokuja mahali hapa kwa namna ya ajabu sana. Walifunguliwa katika vifungo vyao. Kwa hiyo tunamhubiri Yesu ambaye yu hai, na yu hai hata leo, anatenda kazi hata leo. Kama alivyofanya zamani ndivyo anavyofanya sasa. Sisi hatupendi kumhubiri Yesu ambaye hasikii, hatupendi kumhubiri Yesu ambaye hashughuliki na maisha yetu. Tunamhubiri Yesu ambaye anashughulika na shida zetu, mahitaji yetu, lakini zaidi ya yote ambaye anashughulika na roho zetu, kutuokoa, kutuponya na maangamizi ambayo adui ameweka katika maisha yetu. Kwa wiki mbili mfululizo nimekuwa nikifundisha kuhusu somo linaloitwa uponyaji wa kimungu. Katika wiki la kwanza nilizungumza kanuni mbili. Niliuliza swali, je, Yesu anaponya hata leo? Jibu likuwa ndio, kwa sababu tulisoma katika Ibrania 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake nini? Hajabadilika. Nguvu zake hazijabadilika. Kama alivyokuwa anafanya zamani alipokuwa anatembea katika miji ya Kapernaum na Galilaya na Yerusalemu akitenda kazi njema, Yesu yule yule hata leo katika karne hii na katika mji wa Iringa na hapa Mtwivila na kwa wote wanaomjia, Yesu hajabadilika. Kwa hiyo tuliona kanuni moja kwamba Yesu hajabadilika, nguvu zake hazijabadilika, uweza wake haujabadilika, wema wake haujabadilika, na nia yake kwa ajili ya watu wake haijabadilika. Lakini tuliona kanuni ya pili, tuliona kwamba magonjwa kama ilivyo dhambi ni adui wa Mungu. Kwa hiyo tuliona kwamba Yesu alikuja ili aweze kuharibu na kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Hivyo ndivyo tuliona. Tuliona kwamba kumbe si mapenzi ya Mungu watu waugue, si mapenzi ya Mungu watu wateswe na mapepo, si mapenzi ya Mungu watu walale usiku hawana uhakika. Mungu anasema kwamba, kwa hiyo tunaona kwamba magonjwa na dhambi asili yake ni shetani. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Yesu, Biblia inasema kwamba alidhihirishwa. Biblia inazungumza katika kitabu cha waraka wa Yohana, anasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuvunja kazi za Ibilisi. Tulisoma wakati ule mstari mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tukasoma Matendo ya Mitume 10:38, inasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nguvu na kwa Roho, naye akawa akitenda kazi njema, akiwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Tunatembea katika nyakati, huhitaji kwenda mbali kuyaona matendo ya shetani, huendi hata hatua 10 kuona jinsi adui anavyofanya kazi. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alikuja. Biblia inasema kwamba habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nguvu na kwa Roho, naye akazunguka huko na huko katika vijiji na miji akitenda kazi njema, akiwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Wako watu wengi wanatembea, ukiwaona wamevaa masuti huko, au wanaendesha magari au namna gani, wako kwenye manyumba ya fahari, au wengine ni maskini wa kutupwa. Wote kama hawana Yesu, Biblia inasema kwamba wameonewa na Ibilisi.
Habari njema ni hii kwamba Yesu yule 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 aliyefanya kazi zamani katika nyakati za Biblia ni Yesu yule yule ambaye anatenda kazi hata sasa. Ndio maana kwa hiyo tulijifunza kanuni mbili kwamba yeye habadiliki, kama alivyokuwa zamani ni yeye yule na hata milele. Kwa hiyo chukua muujiza wako, chukua uponyaji wako, funguliwa katika moyo wako, kwa sababu Yesu yule yule yu hai mpaka sasa. Anapenda kukutembelea, anapenda kutembea nyumbani kwako, anapenda kuleta furaha, anapenda kuleta amani, anapenda kufungua vifungo mbalimbali ambavyo adui amefunga katika maisha yako. Kwa hiyo tuliona hivyo. Wiki ya pili tuliona, tulijifunza, tuliuliza swali, kwa nini Yesu anaponya leo? Swali la kwanza tuliuliza, je, anaponya? Tulijibu ndio. Sasa tulijibu kwa nini Yesu anaponya leo. Tuliona dhambi, magonjwa na laana hayako katika sehemu ya mpango wa Mungu wa kuumbwa kwako. Tuliona baada ya anguko, dhambi, magonjwa na laana ziliingia katika watu, lakini si mpango wa Mungu. Hiyo ilitokana na anguko la mwanadamu. Lakini tukaona kumbe Yesu amekuja kurejesha yale yote ambayo yalikuwa ni matokeo ya anguko la Adamu. Amekuja kurejesha na kuleta uhuru mpya. Tuliona katika Agano Jipya, tulisoma. Tuliona katika Agano Jipya Mungu anapozungumza na wana Israeli, tuliona Mungu anajiita ni Yehova Rafa. Tulisoma hivyo katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 26. Mungu anasema kwamba maana mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo tulimwona Waebrania walimuita Mungu Yehova Rafa kwa sababu ni Mungu anayeponya. Kwa hiyo tuliona katika Agano la Kale jinsi Mungu anavyosema ataponya magonjwa yao, hata kuwepo mwanamke ambaye ataharibu mimba katikati ya wana wa Israeli, na ataponya chakula chao kwa sababu anaitwa Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo tuliona, tulisoma katika Isaya 53, tuliona jinsi Biblia inasema kwamba mwenyewe amechukua masikitiko yetu na kuponya magonjwa yetu, na kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo baada ya hapo tuliona kama Mungu katika Agano la Kale alikuwa anaponya watu na kufungua, tuliona pia sasa katika Agano Jipya Mungu Yesu amekuja kufanya hayo na kuyakamilisha. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu mponyaji. Asubuhi ya leo nataka niendelee. Kichwa cha somo langu itakuwa imani katika kupokea uponyaji. Imani katika kupokea uponyaji. Kwa hiyo tunahitaji imani. Tumehakikisha katika masomo yetu ya wiki mbili zilizopita, tumejua kabisa Yesu ni mponyaji. Tumeona hivyo, lakini inawezekana mara nyingi unaona kwamba ndivyo neno la Mungu linavyosema, lakini huoni hivyo kwako. Huoni hivyo kwako, au unasikia. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuthibitishie, nataka nikuhakikishie kwamba kumbe tunaweza kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu kwa kumwamini kwa njia ya imani. Imani ni nini? Imani ni mkono wa kupokea baraka za Mungu katika maisha yako. Unasikia? Kwa hiyo kunaweza kuwa na baraka hapa, tuwa pamoja. Ahadi za Mungu ziko hapa kwamba Mungu atakutendea haya na haya na haya. Lakini mambo hayo na baraka zote ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yako, au baraka za kifedha, baraka za mafanikio, baraka za uponyaji, baraka kazini kwako, baraka kadha wa kadha zinaweza kuwepo hapa, na Mungu ameahidi baraka kwa ajili ya watu wake. Lakini ili uweze kuzichukua hizo baraka unahitaji mkono wa kuzichukua. Haleluya. Na mkono huo unaitwa imani. Haleluya. Imani ndiyo mkono wa kuchukulia Baraka kutoka kwa Mungu. Ninapoendelea na masomo haya, naomba Mungu aandae moyo wako, uanze kumchukulia Mungu kama ni Mungu ambaye yuko katikati yako, ambaye anapenda kubariki, anapenda upokee yale ambayo adui ameweka katika maisha yako. Asubuhi ya leo tunatangaza ushindi kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba tunamwamini Mungu na tunapenda kupokea kwa imani. Hebu fungua katika kitabu cha Ibrani, katika kitabu cha Warumi mlango wa 10. Kitabu cha Warumi ni baada ya Matendo ya Mitume ndio kinafuata. Kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 8. Mstari wa 8. Unaweza kunisomea 8 mpaka 11, alafu utasoma mpaka 17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 8
Mpaka 11.
Biblia inasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirio. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani.
17.
Mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ya kibibilia inasimama katika ahadi za Mungu. Imani ambayo tunazungumza hapa, ambayo imani yenye kupokea kutoka kwa Mungu, inasimamia katika yale ambayo Mungu ameahidi. Na mambo yote ambayo ameahidi, ameahidi katika neno lake. Kwa hiyo imani inawezaje kujengeka? Tumeona hapa imani huja kwa kusikia. Tunapolisikia neno la Mungu, kwanza tunasikia, alafu tunapolikubali neno la Mungu kwamba ni kweli, imani inajengeka. Ina maana kama tunasikia, hatuwezi kupokea imani. Yaani tusiposikia neno la Mungu tunakuwa watu wa kawaida. Ndio maana mara kwa mara tunakuja hapa kanisani ili imani zetu zipate kujengeka, kwa sababu tunaposikia maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yanajenga kitu ndani ya mioyo yetu ili tuendelee kumtegemea Mungu na kumwishia Mungu katika maisha yetu. Biblia hapa imesema katika mstari wa 17, anasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tunaposikia maneno ya Kristo, tunaposikia ahadi za Kristo, tunaposikia matendo ya Kristo, tunaposikia ukuu wa Kristo, tunaposikia mamlaka ya Kristo, yanajenga imani. Kwa hiyo tunamwendea Mungu kwa ujasiri, kwa sababu Mungu neno lake ni kweli. Asubuhi kulikuwa na swali hapa. Je, Mungu anajifunuaje kwetu? Mungu anajifunua kwetu tunapolisikia neno la Mungu, tunapolisikia neno la Mungu, tunapolikubali katika mioyo yetu, Mungu anaanza kujifunua. Inawezekana ukaanza kidogo kidogo, lakini unapoendelea kulikubali neno la Mungu, unapoendelea kukiri neno la Mungu, Mungu anaendelea kujifunua zaidi. Kwa hiyo unaanza kumuona Mungu alivyo, unaanza kuona upendo wake, unaanza kuona huruma yake, unaweza kuona msamaha wake, unaanza kuona Mungu anachukia dhambi, kwa sababu neno la Mungu limefunuliwa kwako. Kwa hiyo imani Huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Moja ya tabia ya Mungu, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Mungu ana tabia nyingi. Tukianza kusema tabia za Mungu ni nyingi, hatuwezi kumaliza. Tunaweza kusema Mungu ni Mungu mwenye upendo. Tunaweza kusema Mungu ana huruma. Ana sifa nyingi Mungu katika maisha yetu. Lakini jioni, asubuhi ya leo, nataka tuangalie sifa moja ambayo Mungu anayo ili tunapomwendea tusiwe na wasiwasi. Moja ya ahadi ambayo Mungu anayo katika maisha yetu, Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu sema Mungu ni mwaminifu. Mtu mwaminifu ni mtu anayesimamia yale aliyosema. Mtu aliye mwaminifu anasimamia yale aliyoahidi. Mtu mwaminifu hawezi kugeuza yale aliyosema akageuza kwamba siku nilikosea, sikumaanisha hivyo. Lakini Mungu wetu ana sifa moja, yeye ni mwaminifu katika ahadi zake. Kwa hiyo tunapoanisha neno lake na tabia yake ilivyo, kwa hiyo yeye katika neno lake ameahidi mambo mengi, na kwa kuwa yeye anazungumza na sisi kwa njia ya neno lake, kwa hiyo ana sifa moja, ni mwaminifu. Yale aliyoahidi anayatimiliza, anayatenda, kwa sababu Mungu habadiliki katika tabia yake, na tabia yake aliyo nayo moja ni tabia ya uaminifu. Mungu ni mwaminifu katika neno hili lake. Neno hili anapolisema, tunapolichukua neno lake na kuliamini, analitimiza. Kwa hiyo basi neno lake ni la kukubaliwa, ni la kuaminiwa. Kwa hiyo neno lake, ahadi zake zilizopo hapa, zikiwa ni za uponyaji, zikiwa ni mafanikio, zikiwa ni kwa ajili ya ulinzi, ni kwa ajili ya amani ya maisha yako, ahadi zote zipo katika neno lake. Neno lake ni amini na kweli. Hebu tufungue katika kitabu Kumbukumbu la Torati mstari wa 32 mstari wa 4. Tusomee Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mstari 32 mstari wa 4. Hebu tusomee pale
Kumbukumbu la Torati sura ya 32
mstari wa 4.
32 mstari wa 4, Biblia inanena ya kwamba yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Hapa anasema Mungu, amesema nini? Mungu mwenye nini?
Mungu yeye yeye ni mwamba, kazi yake ni mkamilifu, maana njia zake zote ni haki.
Mungu
Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki.
anasema hapo hapo, anasema ni Mungu wa uaminifu ambaye asiye na uovu. Kwa hiyo tuna ujasiri, tungekuwa hatuna sababu ya kuja hapa, ya kumwendea, ya kuomba kama Mungu wetu si mwaminifu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ni mwaminifu, ndani yake hakuna uovu wa namna yoyote. Haleluya. Hakuna uovu wowote ndani yake. Fungua tena katika Hesabu
Ya
Hesabu mlango wa 23:19.
23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Rudia tena.
Mungu si mtu aseme uongo,
Anasema Mungu si mtu aseme uongo.
wala si mwanadamu ajute.
Wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema hatalitenda,
Anasema iwapo amesema hatalitenda,
iwapo amenena hatalifikiriza.
ikiwa amenena hatatitimiliza. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anazungumza, neno la Mungu linazungumza hapa. Sifa ya Mungu moja hapa anasema kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo, si mwanadamu hata ajute. Unajua mwanadamu anaweza kuja kwako akaahidi, akasema nilikuwa nimeahidi nitakukopesha, nitakupa hivi. Anasema bahati mbaya umekuja, amekuja mtu amekutangulia. Anaweza kugeuka geuka, lakini Mungu wetu si kigeugeu, hawezi kugeuka hata kidogo. Neno lake alilosema juu ya ahadi juu ya watoto wake ni kweli, na lile neno lake analisimamia kwa sababu ana sifa moja ya uaminifu. Sisi tunaweza kubadilika badilika. Wewe umebadilika mara nyingi, uliahidi watu hivi, lakini unabadilika badilika. Lakini sifa moja ya Mungu katika neno lake, katika ahadi ambazo ameahidi, anasema si mtu, hawezi kubadilika. Ni yeye yule kama alivyokuwa zamani. Kwa wale aliotendea mema zamani, ni Mungu yule yule anayetenda mema hata sasa kwa ajili ya watu wanaomuita na wale wanaomtafuta. Fungua tena katika waraka ya Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 17. Yakobo 1 1:17. Soma pale.
Yakobo 1 mstari wa 17, Biblia inasema kila
Kutoa.
kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu, kivuli cha kugeuka geuka. Endelea.
Basi natosha. Tumeona katika yale ambayo Mungu anatoa, na kwa sababu Mungu anatoa yaliyo mema, Biblia inaniambia kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Mungu anapenda kutoa vitu kamili, na kila kitolewacho kilicho kamili anasema hutoka juu. Kinatoka kwa nani? Kinatoka hushuka kutoka Baba wa mianga. Anasema kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Si mnakifahamu kivuli? Huwa kinageuka. Ikiwa asubuhi kivuli kinakwenda hivi, ikiwa jioni kivuli kinageuka hapa, ikiwa mchana kiko chini. Ndiyo maana Mungu wetu hana tabia ya kubabaika babaika kama kivuli. Tupo pamoja? Kwa sababu yeye anapohusika na maisha yetu, anapohusika na ukombozi wetu, anapohusika na kutufungua, yeye analisimamia neno lake, ni mwaminifu kama alivyokuwa zamani, kama alivyotenda mambo makubwa zamani, Mungu yule yule hata sasa katika kizazi hiki, katika maisha yako, katika familia yako, asubuhi ya leo umuone kwamba yeye ni mwaminifu, hana kivuli cha kugeuka geuka. Katika ahadi alizoahidi, katika yale ambayo amesema kupitia neno lake, yeye hawezi kubadilika. Ndio maana tunatakiwa kusimama kuzikubali ahadi zake, kulikubali neno lake kama linavyosema, kwa sababu tumejifunza asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Imani huendelea kuamini hata ingawa wakati mwingine kunaonekana kuna kuchelewa kwa namna fulani, kwa sababu hatusimamii mazingira yanayotuzunguka. Tunapomwamini Mungu hatuzungumzi mazingira ambayo yametuzunguka. Mazingira yanabadilika badilika, mazingira huwa yanabadilika, hali huwa zinabadilika, lakini kwa sisi ambao tunashika neno lake tutaendelea kuamini katika yale tunayomuomba, katika yale tunayotaka, katika yale tunayomwamini, tutaendelea kuamini. Wakati mwingine inaweza kuweko kuchelewa mpaka tukaona kwamba inakuweje, lakini mtu wa imani atasimamia neno la Mungu kwa sababu anajua Mungu aliyeahidi ni mwaminifu siku zote.
kwa watu wake, kama alivyokuwa mwaminifu kwa watu katika Agano la Kale, kama alivyokuwa mwaminifu kwa watu wa Agano Jipya, ndivyo alivyo mwaminifu kwa watu wa leo. Neno lake haliwezi kujipinga. Mungu wetu anabaki kuwa mwaminifu. Ahadi zake ni kweli. Ahadi zote ambazo ameahidi katika neno lake ni kweli katika maisha yetu. Warumi 4:18-20. Warumi 4:18-20.
Neno la Mungu linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
Huku akijua 21.
Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Anasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo tunaona hapa ni kipengele kinazungumza kuhusu habari za Abraham. Kwa miaka mingi alikuwa ameahidiwa, Mungu alikuwa amemwahidi kwamba atampa mtoto. Kwa hiyo akaendelea kushika ahadi ya Mungu. Miaka mingi ikapita. Tunasoma ule mstari wa 18, anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani huwa tunatarajia, amini Mungu yale ambayo akili zetu wakati zinakataa kwamba itawezekana hivi, itawezekana nitaponywa, itawezekana nitafunguliwa, lakini tunaamini yale yasiyotarajiwa. Maana imani tunakwenda kwa kutokuona kwa macho, tunaona kwa macho ya rohoni, lakini tunachukua yale ambayo Mungu amesema, na Mungu ambaye amesema, Mungu hawezi kusema uongo kama tulivyoona, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tunasoma hapa anasema aliamini, anasema yeye, mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa tumbo lake Sara. Anasema lakini aliona ahadi ya Mungu. Kama tulivyosema, tunasimama hapa kwa sababu Mungu mengi kwa ajili yetu. Hapa tunaona Mungu alikuwa ameahidi kuwapa mtoto. Mazingira yao yote yalikuwa yanakataa, lakini Mungu alikuwa ameahidi. Haleluya! Kwa hiyo tunaona hapa Biblia inasema kwamba lakini aliona ahadi ya Mungu, asema hakusita. Piga mstari pale, anasema hakusita. Anasema fanya nini? Hakusita kwa kutokuamini. Ni mara ngapi umesita sita wakati Mungu anakuahidi, wakati Mungu amesema katika neno lake, mambo yanahusu maisha yako, mambo yanahusu kazini kwako, mambo yanahusu afya yako, umesita sita, umesema ni kweli. Lakini asubuhi ya leo tunaambiwa kwamba imani huwa inaendelea hata kama mazingira yote hayawezekaniki. Hapa tunaona huyu shujaa wa imani Ibrahim anasema hakusita kwa kutokuamini, anasema bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Watu waliokuwa wanasema, nafikiri alikuwa amewaambia watu kwamba nitapata mtoto. Walikuwa wanamuuliza, mbona ulisema unapata mtoto, mbona miaka inaendelea, mbona hakuna tokeo? Anasema ninamwamini Mungu ambaye ameahidi, hawezi kusema uongo. Alipokuwa anapita yule Sara kwa mama mwingine, anasema sisi tunamwamini Mungu, msinishangae, tutakuwepo na mrithi hapa, tutapata mtoto. Mwili wake wanauona wenyewe ni wa kizee, hali haiwezekaniki. Walipokuwa wanamuuliza, we mama, huyu Mungu mnayemwamini naona Si kweli. Anasema hapana, tunamwamini Mungu wetu. Neno lake ni kweli, ahadi zake ni kweli. Ni kweli, mnaona mazingira hayako vizuri. Kwa hiyo mtu wa Mungu huwa haangalii hali, haangalii feelings, haangalii emotions zake jinsi ilivyo. Analiangalia Mungu amezungumza nini katika maisha yake. Anasimamia katika neno la Mungu, kwa sababu tumeprove kule nyuma kwamba Mungu hawezi kusema uongo. Tumeona Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Yale ambayo ameahidi katika neno lake lazima yatimie katika maisha yako, na ndio maana tunasimama hapa kwa imani na ujasiri mkubwa tukimwamini Mungu. Pale mwanzo nimezungumza, nimesema kwamba imani ndio mkono wa kuchukulia baraka kutoka Mungu. Kwa hiyo kama watu ambao hawana imani hawana nafasi hata ya kutaka kuchukua, lakini sisi tunamwamini Mungu, tunalichukua kama Mungu alivyosema. Mara nyingi tunamshika Mungu katika ahadi ambazo ameahidi. Mungu ameahidi uponyaji kwa ajili yako. Mungu ameahidi kufunguliwa. Mungu ameahidi baraka katika nyumba yako. Mungu ameahidi mambo kadha wa kadha unaposoma katika neno lake. Kwa hiyo swala lako ni kuamini. Tunaambiwa hapa Abraham aliamini pamoja na Sara walipokuwa wanamtishia, wanasema mbona miaka inaisha. Nafikiri ule mwaka wa 99, karibu mwaka moja, wanasema wewe Mungu unayemwamini si kweli, mbona hakuna matokeo? Lakini baada ya muda walianza kuona hali ya Sara inabadilika, waliona hali ya Sara tumbo inabadilika, walianza kuona sasa si mama yule binti kizee amegeuka, amebeba mimba, wakaanza kushangaa. Haleluya! Biblia inasema kwamba wakashangilia. Haleluya! Ndivyo tulivyosoma. Haleluya! Hapo tumesoma katika mstari ule, Biblia inasema kwamba lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Haleluya! Huku akijua hakika. Unasikia? Huku akijua kwa hakika. Mtu wa imani anasimama kwa hakika katika yale ambayo ameahidi. Anapoanza kuomba, anapoanza kutafuta uso wa Mungu, anakuwa na hakika moyoni. Kwa nini na hakika? Kwa sababu anajua asili na hali ya Mungu katika maisha yetu. Mungu ni mwaminifu. Anasema hakusita. Biblia inaniambia hapa, anasema kwamba hakusita, hakusita huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Asubuhi ya leo upo hapa unapitia mambo mengi, lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie Mungu, kama tulivyosoma katika neno lake, yale tuliyosoma wiki iliyopita, tumeona kwamba Mungu ni Mungu mponyaji. Tumeona Mungu ni Mungu wa kufungua. Tumeona Mungu anapoingia anapenda kuleta baraka katika maisha yako. Tumeona Mungu anapenda kufungua katika maovu, kukutoa katika maisha ya giza na dhambi, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anataka uishi maisha matakatifu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Jambo moja unaweza kufanya ni kuamini, ni kukubali yale ambayo Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako. Tumesoma. Kwa hiyo imani huwa inaendelea kuamini hata kama mazingira yanaonekana hasi. Imani huwa inasimama katika neno la Mungu, inasimama katika yale ambayo Mungu amesema. Tumesoma pale katika Warumi mlango wa 10, katika pale Warumi mlango wa 10 tumesema ule mstari wa 8 na wa 10. Swali linauliza, lakini je, yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani lile neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ndivyo anavyosema hivi. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo Mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupokea wokovu. Ili imani ijengeke, imani inajengwa ndani ya moyo. Tunaona pamoja? Lazima upate ushawishi mkubwa ndani ya moyo wako. Neno la Mungu linapohubiriwa kwako, jinsi ambavyo tunathibitisha ukuu wa Mungu na ahadi zake jinsi ilivyo, yale mambo lazima yakubalike ndani ya moyo wako. Ndio maana hapa anasema kwa moyo mtu huamini. Kwa lazima kuamini ni kukubali kwamba hii ni kweli. Kuamini ni kusema kwamba Mungu aliyosema ni kweli, na haya aliyosema ni kweli, yananihusu mimi, yahusu hali yangu nilivyo, yahusu mambo ya nyumbani kwangu, yahusu yale yananizunguka. Ninaamini juu ya Mungu muumbaji aliye mkubwa. Ninaamini juu ya uwezo wake ulio wa nguvu. Ninaamini juu ya ahadi ambazo ameahidi kwa ajili yangu, kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa na lolote. Kwa hiyo moyoni unakuwa na conviction, yani unakuwa na ushawishi mkubwa kwamba Mungu alilosema, lile alilosema naliamini. Hatua ya pili, unachukua mdomo wako unakiri, unasema Bwana nakubali. Haleluya. Kwa hiyo vitu viwili vinashikamana, moyo wako ndani yako unakubali yale ambayo Mungu amesema, na ulimi wako unakubali, una assent, unasema Bwana nakubali. Kuna nguvu kubwa ya kukiri. Tuko pamoja? Ya kukiri kwamba wewe ni Bwana, kukiri kwamba mimi nimepona, kukiri kwamba Mungu ananiokoa, kukiri kwamba mimi nimefunguliwa. Kwa hiyo ukiwaamini ndani ya moyo wako, ukikubali ndani ya moyo wako yale ambayo Mungu amefanya kusema katika moyo wako na kukiri, unapokea wokovu. Tunapozungumza wokovu, neno wokovu lina maana nyingi. Neno wokovu maana yake ni kufunguliwa. Neno wokovu ni kuponywa. Neno wokovu ni kuwekwa huru. Neno wokovu ni kuwa kamilifu. Ndio maana ya wokovu. Kwa hiyo neno wokovu linapokuja kwetu, Yesu anapokuja anahusika kabisa na maisha yetu. Yesu unapokutana naye hataki kubakiza katika hali uliyokuwa nayo, hataki kubakiza katika hali unayotembea nayo. Yesu anapokuja kwako anataka kuleta mapinduzi katika maisha yako, umwone kwa jinsi alivyo tofauti na jinsi ambavyo anapenda kukusaidia. Kwa hiyo tumeona hapa mstari wa 17 pale tumesema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunapoanza kuyaamini na kuyakubali maneno yake, imani yetu inajengeka, imani yetu inajengeka. Kwa hiyo huwa tunasimamia katika ahadi na katika maneno ya Mungu ambayo Mungu ameahidi katika maisha yetu. Katika Injili ya Marko mlango wa 5, Injili ya Marko mlango wa 5 mstari wa 25 na 30. Marko mlango wa 5, tunakwenda kumalizia sasa. Marko mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 30.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, asimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Yesu anamaliza pale, anasema, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Katika habari hii tunaona kimsingi huyu mama alikuwa na tatizo la kansa ya kizazi, damu ilikuwa inamsumbua. Tumeambiwa kwa miaka 12 alikuwa ni aibu katika kijiji chake kule alikokuwa akitembea, kwa sababu alikuwa anavuja damu wakati wote. Alikuwa si mtu mwenye furaha. Na tumeambiwa kwamba katika miaka hiyo aligharimia vitu vingi na mali nyingi, vitu vyote nafikiri aliuza. Anasema matabibu, mnafahamu siku hizi ukienda mahospitalini, wale mnaosikia wameenda Muhimbili, sijui wameenda India, sijui wamefanya nini, na wengi huwa wanaenda lakini wanarudi patupu. Tunaona moja. Ndivyo alivyokuwa huyu mama. Miaka yote alikuwa ni mtu mwenye huzuni, kwa sababu katika Israeli mtu yeyote anayetokwa damu ni najisi. Kwa maneno mengine basi, aliishi maisha ya kujitenga. Kwa hiyo alikuwa amefikia mwisho. Tunapomwendea Mungu wakati mwingi, ukiwa mjanja mjanja, unaona bado una nguvu, wewe huhitaji msaada wa Mungu. Lakini wale wanaohitaji msaada wa Mungu wana wale ambao wanaona wamefikia mwisho, kwamba hakuna msaada tena. Kama unaona una backup, huhitaji msaada wa Mungu. Unajua backup? Yaani una vitu vinaweza kukusaidia huku nyuma. Lakini nataka nikwambie, huyu mama alikuwa amepoteza kila kitu, alikuwa hana backup yoyote. Yeye alikuwa anangojea kufa. Tumaini lilikuwa limeondoka, furaha ilikuwa imeondoka, amani ilikuwa imeondoka. Na tumeambiwa kwamba kwa miaka 12 anahangaika na jambo moja hilo hilo. Inawezekana upo jioni ya leo, mchana wa leo, umekuwa ukihangaika katika mambo mengi ambayo hayana majibu. Tumezungumza pale mwanzo, tumesema Mungu ni mwaminifu katika ahadi zako. Mungu amekuona, Mungu anakuona jinsi unavyotembea. Kuna mambo mengine hata huwezi kuambia watu. Huyu mama alikuwa katika hali ambayo ni aibu wakati wote. Inawezekana alikuwa na uwezo mkubwa, lakini vitu vyake, Biblia inasema vyote vilikuwa vimeuzwa, akiteswa mengi na matabibu walikuwa wanamsaidia, lakini walikuwa msaada. Kwa wanadamu hii kesi ilikuwa ngumu, haiwezekaniki. Lakini alijenga imani. Haleluya. Alijenga imani. Niambie, alijenga imani gani? Alisikia katika miji huko Yesu akienda anatenda mema. Alisikia kwamba watu akienda huko na huko. Alisikia shuhuda. Nafikiri mama mmoja alimwambia, anasema juzi tulikuwa kwenye mkutano pale Kapernaum, tumemwona Yesu akiponya vipofu wanaona, wagonjwa wanafunguliwa, wenye mapepo wanaondoka mapepo yao. Hizi shuhuda lilikuwa neno la Mungu kwake. Akashawishiwa moyoni mwake. Haleluya. Akakubali ndani ya moyo wake. Kama tulivyosema, imani huja kwa kusikia. Alisikia shuhuda za matendo makuu ya Mungu ambayo amefanya kwa watu mbalimbali, na yeye akasema na mimi leo ndio siku yangu. Asubuhi ya leo mwambie na mimi ni siku yangu. Haleluya. Huyu mama hakutaka kupoteza muda. Aliposikia tu Yesu anakuja katika mji wao, akasema na mimi hili Nimeamini, haleluya. Ninaamini kwamba halitashindikana, yeye atafanya. Lakini mimi nitapenyeje? Mimi ni mchafu, nitapenyeje? Nitakwenda kisirisiri, nitajipenyeza tu, nitaenda, sitaki kumwambia neno lolote. Popote najua yeye ni nguvu, yeye ni uweza, chochote nitakachogusa nitapokea muujiza wangu. Alikuwa ameshawishiwa. Nini nataka nizungumze hapa? Tunapomwendea Mungu lazima tuna uthabiti wa kile tunachokuamini, tukikubali katika mioyo yetu kwamba Mungu aliyosema ni kweli. Na huyu mama alikuwa 100% hana wasiwasi na Mungu, hana wasiwasi na neno la Kristo, hana wasiwasi na Yesu Kristo, hana wasiwasi kwamba Yesu anaweza kusema uongo au anasema nikienda mimi labda mimi ni tofauti na watu wengine, lakini yeye aliamini kwamba nitaenda tu. Haleluya! Kwa sababu nimesikia huko na huko Yesu anatenda mema, huko na huko katika vijiji anatenda mema, na mimi ni siku yangu. Hebu mwambie Mungu, na mimi ni siku yangu. Asubuhi ya leo ni siku yangu ya kufunguliwa, ni siku yangu ya kuwekwa huru, ni siku yangu ya kutakaswa, ni siku yangu ya kupatana na Mungu. Akasema ni siku yangu, akasema sitapoteza siku hii. Tumesoma katika mstari pale, ule mstari wa 27 tumesoma pale, anasema aliposikia, anasikia mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano nyuma. Aliposikia, kuna nguvu kubwa ya kusikia. Aliposikia kwamba huko kuna msafara wa Yesu unakuja, yuko katika yuko kule mbele anakuja, anaelekea huko. Aliposikia akasema siwezi kupoteza nafasi. Imani huja kwa kusikia. Haleluya. Na kwa kusikia neno la Kristo. Akasikia, akakubali, akashawishiwa ndani ya moyo wake, akakubali ndani ya moyo wake kwamba neno la Mungu ni kweli. Ndivyo ilivyo. Lazima hatuji hapa kuombea watu ambao hawana nafasi ya hawataki kupokea Yesu, hawajaamini. Kama hujaamini huwezi kupokea muujiza kutoka kwa Bwana, huwezi kupokea mabadiliko. Huyu mama akakubali, akaamini. Aliposikia, Biblia inasema akasema nitakwenda hivi. Akasema oh, nimemwona. Nafikiri alikuwa tofauti na watu wengine. Nafikiri walimuona alikuwa ni mtu ana sura tofauti. Biblia inasema alikuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nafikiri alimuona, anasema huyu ni tofauti, huyu sio Petro, huyu ni Yesu mwenyewe. Alimuona alikuwa amevaa nguo, vazi ya nguo, akaenda. Biblia inasema kwamba akaenda nyuma nyuma, haendi mbele kama mwizi mwizi hivi, tuna pamoja, anaenda tuna pamoja. Biblia inasema ule mstari wa 28 unasema hivi, asema maana alisema, mstari wa 8, alisema moyoni mwake. Kwani alisema nini? Alisema moyoni mwake. Anasema maana alisema, yani akasema moyoni mwake, nikiligusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo ndio alichukua maneno hayo. Anasema yeye safari nyingine yote hakujua mambo mengine mengi. Anasema akasema moyoni mwake. Kwa hiyo kuna kujisemesha. Imani lazima upate ushawishi wa ndani kwamba Mungu alilolisema ni kweli. Na yeye akasema ninamuona hupo Mungu, yeye ambaye aliumba mbingu na nchi yupo hapa, yeye ambaye anawaokoa watu wengine, yeye ambaye anawaponya watu wengine katika miji mingine, anapita katika mji wetu, na mimi ninaamini, najikubalisha. Akajisemesha. Biblia inasema akasema moyoni mwake, nikiondoka, nikienda, nikigusa vazi lake pona. Kwa sababu wote walimwendea Yesu, hakuna aliyetoka mikono mitupu. Biblia inaniambia yule mama akaenda akakamata lile vazi la Yesu. Mstari wa 29 Biblia inasema kwamba mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza wiki iliyopita, shetani analeta misiba ndani ya watu. Ukiangalia nyumba nyingi, watu wengi hawafurahii maisha, na wengine Kama wanafanya shughuli, bajeti kubwa ni kwa ajili ya matibabu, ndio bajeti kubwa. Lakini hapa huyu mama alipomwendea, alipogusa vazi lake, akagundua mwilini mwake kwamba amepona. Tunaambiwa ulikuwa msiba, hauambiwi ugonjwa. Matatizo ya mama huyu yalikuwa makubwa, ulikuwa ni msiba. Nafikiri kila siku alikuwa analia usiku kucha, anasema tatizo hili litaisha wapi? Inawezekana upo hapa una msiba ambao hauwezi kutuliwa, una huzuni ambayo haiondoki, umekosa matumaini kama huyu mama. Lakini nataka nikwambie, yeye alichagua njia sahihi, aliamini moyoni mwake, akachukua hatua. Imani ni kuchukua hatua. Angeendelea kule nyumbani kwake, anaendelea kwamba Yesu anaponya, akaendelea kupata shuhuda kwamba Yesu anapona, akiwa anashangilia shuhuda, akabaki kule kule, asingepokea kitu. Lakini yeye huyu alichukua hatua, akasema leo Yesu anapita katika mji wetu, nitakwenda. Akachukua hatua, akajisemesha katika mdomo yake, akajishawishi ndani ya moyo wake kwamba nikishika pindo la vazi nitapokea uponyaji. Mstari wa 29 tunaona alikuwa na hakika, imani ilikuwa na hakika kwa yale Mungu aliyoahidi. Kwa hiyo hatuji hapa kupata bahati nasibu. Tunapomwendea Mungu, unaelewa bahati nasibu? Kwamba nikirusha hii itakuwa bahati yangu, nikirusha hii itakuwa sio bahati yangu. Tunapomwendea Mungu hatuendi kwa kubabaisha. Tunamwendea Mungu kwa sababu ya zile ahadi ambazo ameahidi katika maisha yetu. Kwa hiyo mama hakusitasita, hakubabaika, hakugeuka, aliondoka akamwendea Yesu kama alivyo. Kumbe Yesu tunapomwendea katika mambo yote ambayo yameshika maisha yetu, yale ambayo hatuwezi kutatua kwa nguvu zetu, tunamwendea kwa imani kama mama alivyoenda. Tumesikia alijisemesha moyoni mwake, anasema nitakaposhika pindo asubuhi ya leo, unataka kushika kitu gani katika yale ambayo Yesu anataka kufanya katika maisha yako? Biblia inaniambia ule mstari wa 34, 34, Yesu anamwambia alipofika pale akajisikia kupona. Sasa yeye alifikiri kwamba yameisha. Yesu akaanza kuuliza wanafunzi, anasema nyinyi, kuna mtu amenigusa hapa? Wale wanafunzi wakasema, Bwana Yesu, kwa kweli sijui una akili gani? Hapa ni mkutano mkubwa wanakufuata, unasema mtu amekugusa. Yesu alijua ule mguso aliogusa mama yule ulikuwa mguso wa imani. Haleluya! Ulikuwa sio mguso wa kawaida. Haleluya! Tupo wengi hapa, lakini yeyote anayemwendea Yesu na mguso wa imani, Yesu anaguswa, anasikia. Unaitwa mguso wa imani. Akasema, akashika pindo tu, hakushika mkono, alishika pindo tu, lakini Yesu alisikia mguso wa imani, akataka kujibu huyo imani iliyoenda. Kwa hiyo tunapomwendea Yesu anapenda mguso wa imani tunapomwamini. Kama huyu mwanamke aligusa Yesu kitofauti, kwa sababu ndani yake kulikuwa na imani thabiti inayotaka uponyaji, inayohitaji mkubwa. Kwa hiyo viligusana, Yesu akasikia moyoni mwake kwamba kuna mtu amemgusa. Wengine wakasema, nani amekugusa hapa? Wengi hapa wamekugusa. Lakini huyu mama alikuwa na mguso tofauti, mguso wenye kilio cha imani. Kilio chochote, mguso wowote unaomwendea Mungu na kilio cha imani, Mungu ni Mungu ambaye anaweza kusikia na kujibu. Tumesoma katika 34 pale, akaanza kutetemeka. Yesu alimwambia nini? Mstari wa 34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Ndivyo Mungu anatutakia hivyo katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaposoma neno la Mungu au tunaposikia neno la Mungu, tunafikiri kwamba Mungu ni Mungu anayefanya kwa watu wengine, lakini si kwangu. Asubuhi ya leo tumethibitisha kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, yale aliyofanya Kwa watu wa zamani, yale aliyofanyia wengine katika wakati wa Biblia, yale anayofanyia maelfu duniani kote, ni Mungu ambaye anapenda kufanyia wewe. Tumesema imani ndio kijiko, ndio mkono wa kuchukua yale ya Mungu aliyoahidi kwa ajili yako. Ndivyo tulivyosema. Kwa hiyo Mungu anataka tutembee katika imani. Tunasimama katika imani kwa sababu Mungu ameahidi. Tunasimama katika imani kwa sababu neno la Mungu ni aminifu. Mungu ni mwaminifu, hawezi kugeuka. Katika neno lake aliloahidi, yale yote aliyoahidi, Mungu anatenda na kufanya. Asubuhi ya leo, inawezekana umekuja hapa unaumwa, inawezekana kwamba kuna mambo mengi hayaendi sawa sawa. Tunapoingia kuomba, hebu muamini Mungu anapenda kutembelea na wewe. Utashangaa, utasema ni rahisi hivi tu. Ni kweli ni rahisi hivyo, kwa sababu Mungu hana complication. Mungu hana complication kwa Kiswahili, yani hazidishi mambo yawe magumu magumu. Yeye ni baba yetu, ana upendo wa ajabu, anapenda kuwahurumia watu wake, anapenda kuwasaidia watu wake. Simama pale ulipo, wakati waimbaji watakapokuwa naimba, simama kama ulipo, na kama unasikia kuombewa, unasikia kuhitaji msaada, unaweza kufika hapa mbele tuende kuomba kwa ajili yako. Unataka kupatana na Mungu wako, uje hapa mbele, tunaweza kuomba na wewe, na neema ya Mungu ipo katikati yetu kutusaidia.